Upungufu wa damu salama umeendelea kuwa changamoto kubwa inayozikabili hospitali hapa nchini, na hivyo wadau na taasisi mbalimbali wameombwa kujitokeza na kuchangia damu ili tu kusaidia wagonjwa. Gwalugano Mwakalobo yeye amekuandalia taarifa zaidi inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Sambamba na dawa, damu ni hitaji lingine muhimu kwa afueni ya wagonjwa hospitalini, na kama ikikosekana yaweza kuwa hatari kwa uhai wa mgonjwa. Hospitali ya Taifa Muhimbili ni moja ya hospitali zinazokabiliwa na upungufu wa damu salama nchini. Changamoto hiyo inaisukuma kampuni ya usafishaji taka na utunzaji mazingira jijini Dar es Salaam, Green WastePro, kujitokeza na kuchangia.
Lengo kuu la kuchangia damu, nadhani kama wote tunavyojua, hivi karibuni kumekuwa na uhaba wa damu katika hospitali yetu ya Muhimbili. Sasa hivi wameanza kufanya operation ya moyo na wakina mama kila siku wanahitaji damu, lakini pia tunapata ajali nyingi za bodaboda. Hawa ni ndugu zetu, lakini na sisi pia ni tuseme wanaajali watarajiwa.
Erika Ishengoma ni afisa ustawi wa jamii kitengo cha damu salama kutoka hospitali ya Muhimbili, ambaye anaelezea mwamko wa watu kuchangia damu.
Mwamko wa Tanzania kuchangia damu ni mdogo, watu hawapendi kuja kujitolea. Ndio maana tunaondoka kwenda mitaani kuwaomba watu. Ninashukuru hii kampuni ya Green Waste Product ambao wao kwa hiari zao waliomba kwamba wanahitaji kutoa damu kwa msaada. Hivyo ningependa kuambia hata Watanzania wengine wajitolee, wote ni watarajiwa kuwekewa damu.
Na baadaye baadhi ya washiriki wa zoezi hilo wakatoa mtazamo wao juu ya umuhimu wao wa kujitokeza kuchangia damu.
Nawahamasisha vijana kama mimi waweze kuja kutoa damu kwa wingi, maana shida tunazo za kila siku ambazo zinatufanya tusitoe hizi damu, zaidi kusaidia watu mbalimbali kwa ajili ya utoaji damu.
Shime wa Tanzania, kwa moyo wa upendo tu tujitokeze kuchangia damu pale inapohitajika ili kuokoa afya na uhai wa kila mmoja wetu.